Ukijifanya hivi kwenye macho umejiambukiza. Mungu amesema macho yako yatafanyaje? Yatafanyaje? Kwa hiyo ukimwangalia coronavirus, kama unasoma Biblia unajua hii ni sauti ya baba yangu, nibadili njia zangu mimi na familia yangu. Anasema ingia katika vyumba vyenu vya ndani mkajifungie huko. Na sheria ya COVID-19 watu kaa ndani, lakini usikae ndani pasipo kubadilisha tabia zako. Uko tayari kumgeukia Mungu? Uko tayari kubadilisha mwenendo wako? Wakijinyenyekesha na kuomba, toka mbinguni nitasikia, nitaiponya nchi yao, nitasamehe maovu yao. Kama uko tayari kubadilika, utaomba na nabii leo, na huyu mdudu hatasogelea hema yako wala familia yako wala hata survive hapa nchini. Katika jina la Yesu Kristo ninamkemea, sema amen. Amen. Sema Tanzania corona hatafanya makao. Nyakati wa Pili sura ya 20, nitaomba wanangu shusha hizi bendera hapa ili tuweze kuomba. Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 6. Mambo ya Nyakati wa Pili. Nawakilisha kuisimamisha Israel kwa sababu neno linasema atakayembariki Israeli amebarikiwa. Hiyo huwezi kukataa. Hivyo tutaibariki Israeli ili dunia nzima iwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kuanzia mstari wa 9, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utatuokoa. Sema amen.
Amen.
Wangapi unaamini Mungu yuko hapa?
Amen.
Yakitujia mabaya, njaa, kukaa ndani na usiweze hata kutoka, tayari una njaa.
Ndio, Mungu yupo. Aha. Kweli nabii.
Mheshimiwa Rais aliposema Dar es Salaam lockdown hapana, tukasema asante Yesu, maana tayari tulikuwa tunaingiza nini?
Njaa.
Njaa. Lakini akasema tumlilie Mungu. Alisema tufunge siku 3, tumefunga siku 3.
Amen.
Anasema ombeni bila kukoma. Sisi tunaomba bila kukoma, hatukai tu na hizo 3, bado tutamlilia Mungu kwenye nyumba hii.
Amen. Hapana. Amen.
Anasema kwenye Mathayo 18:18, mkifunga mbinguni nami nitafunga, mkifungua nami nitafungua, mkifungua duniani nami nitafunga, mkifungua nami nitafanyaje?
Amen. Amen. Ndio. Exactly. Aha. Nitafu.
Nitafungua.
Amen.
Mungu ni roho, yuko ndani yako, anakuhitaji usimame ufanye maamuzi, umfungie corona, umwambie kafia huko hapa Tanzania uondoke kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Sema nabii. Ndio. Ndio. Amen. Sema nabii.
Naomba wachungaji msimame.
Aha.
Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa diwani, baba yangu nakuomba, mama mzee kiongozi, viongozi wa wanawake, karibuni wachache tu, mtazunguka, kaeni umbali kidogo, tutazunguka hii bendera lakini msibanane.
Yes. Yes. Amen.
Nashukuru Mungu, viongozi wa serikali mko hapa, mnaiwakilisha nchi. Mungu awabariki. Mungu akubariki Mheshimiwa diwani.
Amen.
Mungu akubariki mwenyekiti.
Amen.
Mungu awabariki sana. Nchi yetu itaenda kuwa salama.
Amen. Amen.
Tutamlilia Mungu kwenye nyumba hii naye atatusikia.
Amen.
Tumwambie Baba, ondoa mabaya kwetu, tunaomba utusamehe.
Yes. Amen.
Mtanyosha tu mikono na msigusane. Naomba Pastor Frank pungua kidogo ili tusiwe wengi. Sawa kabisa. Tunamlilia Mungu katika nyumba hii, tunatamka neno. Karibu Apostle.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliyeketi mahali palipoinuka, tunaileta nchi yetu mikononi mwako, kama ulivyosema Bwana, ikiwa watu wangu
Asante Bwana. Asante Mfalme. Asante Jehova.
Yes.
walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutubu na kuziacha njia zao mbaya, unasema utasikia toka mbinguni.
Ndiyo mwaminifu. Yes.
Na mchana wa leo Bwana, tuko hapa viongozi wa serikali, watumishi wa Mungu uliowapaka mafuta, tunaiombea Tanzania Bwana, tunaiombea Tanzania Bwana, tunayaombea mataifa yote yaliyozunguka ulimwengu huu Baba, tunayaweka mikononi mwako.
Yes, man. Lokoma. Rapokandaraba. Makandaraba. Raprokomakasete. Resha kamakanderebo. Nyosha mkono wako Shaddai, mkono wako wa uweza, mkono wako Yehova, mataifa yote
Tunaomba ee Bwana majeshi, ukaiponye nchi yetu, ukaiponye nchi yetu Bwana, ukaiponye na korona Baba.
katika jina la Yesu. Bwana Bwana, ponya watu wetu katika jina la Yesu.
Ninajua ya kwamba Mwokozi, hakuna jambo usiloweza wewe, unaweza Mungu wa Israeli.
Ewe Bwana, mponyaji, neno lako lituponye Bwana, taifa lako Tanzania, ponya Israeli, Mungu wa madhabahu tunakwenda Bwana uponye watu wako.
Uliponya magonjwa mengi Tukaona Mungu wa Israeli wanadamu wakiyasahau. Ninaamini ya kwamba Bwana, hata korona haijafikia ukoma, haijafikia ule ukoma Bwana, hata korona Jehova haijafikia ukimwi bado.
Ramakanda rabazekete lashaka makanda rabakato ramakanda rabazekete rabazeketo makanda ramakondo makanda rabazeketo.
Ninajua ya kwamba Yesu utakwenda kutuponya, utaiponya nchi yetu Bwana, utaiponya Marekani.
Jina langu naitwa Nabii Esther Bukuku. Yamkini umeshawahi kunisikia au kuna ambao wameshawahi kunisikia. Tumeweza kuwa na madhabahu ndani ya miaka 5, tumekuwa tukiabudu kwa kupanga hema, lakini Mungu ametutendea wema, ametupatia madhabahu ambapo leo tumekuja tumshukuru Mungu. Na jambo la pili, tuko katika maombi ya kuombea taifa letu na dunia nzima, hasa mimi nikiwa kama nabii, tena nabii wa Bwana. Kwa hiyo tuko tuiombe kwa ajili ya janga la corona lililopo COVID-19 ambayo inasumbua watu wengi ulimwenguni. Huu ni wakati wetu ambapo wana science, madaktari bado wanahangaika na sisi tunawaombea Mungu awasaidie. Lakini huu ndio wakati wetu kwamba itajulikana yuko nabii Tanzania, yuko nabii Afrika, yuko nabii ulimwenguni humu, kwamba ndio wakati wetu kila mtu amepewa zawadi. Zawadi yangu mimi ni kuombea, hasa kumwombea mtu anayeniamini. Ukiniamini kwenye corona hautakufa, utaishi. Kwa hiyo hii ndio zawadi nimepewa. Kwa hiyo tuko tuombe, na yule anayeamini anafunguliwa, kwa sababu janga hili ni kumwamini Mungu tu. Unapokuta kwamba jambo halina jibu, ina maana kumwendea ni nani? Ni Mungu. Na huu ndio wakati wetu sisi sasa kama manabii au watu wa Mungu, wachungaji, kuomba hili katika ile zawadi uliyopewa na Mungu. Hakuna nabii anayeponya, hakuna nabii anayeweza kumfungua mtu, ila ni Mungu tu. Lakini Mungu hatashuka moja kwa moja, atamtumia huyo nabii ili mtu aweze kufunguliwa. Kwa katika hii corona sisi hatuchoki kuomba. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametangaza ndani ya siku 3. Kabla ya siku 3 sisi tulikuwa na 21 days tulifunga na tukaomba, na aliposema siku 3 tulimshukuru Mungu sana. Maana hata kabla hajasema nilikuwa nimesema tunamuomba Mungu Mheshimiwa Rais aseme Watanzania wote tuombe. Kwa tumeomba, lakini bado tunahitaji litangazwe la sadaka. Ukiomba ukiwa mikono mitupu usitegemee kupokea majibu kwa haraka. Hata Daudi ukisoma kwenye ile Samueli wa pili, alipokosea Mungu anapomtuma Daudi, anapomtuma Gadi nabii wake, Daudi anaenda anaomba, kisha Gadi anamwambia toa sadaka. Bwana amesema fanya sadaka. Utalisikia kutoka kwa nani? Kwa manabii, maana ni sikio la Mungu. Kwa hiyo tumeomba siku 3, lakini pia litangazwe tufanye sadaka kwenye madhabahu tulizoamini kuomba. Mungu hasimamishi upanga kabisa mpaka mtu awe ametoa sadaka. Hilo ndilo Mungu hujitokeza kwa mtu huyo. Na sisi tunasema tunaendelea kuomba, hatuachi kuomba. Ukisoma katika hii Samueli wa pili sura ya 24, Samueli wa pili sura ya 24, basi Bwana, mstari wa 15, basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa, nao wakafa watu toka Dan. Watu walikufa sana. Daudi alipoomba, Mungu akamtokea nabii. Hakumtokea Daudi, alimtokea nani? Nabii. Kwa nabii Gadi akamwambia Mungu amesema fanya sadaka katika kiwanja fulani. Hivyo hata sisi tunategemea kwamba hata Mungu atumie manabii wake, hata wengine waseme, hata na Mheshimiwa Rais kwamba aseme jamani, niliacha kiti changu cha enzi kama mfalme wa Ninawi, tukaomba wote, lakini tufanye kitu, tumwambie Mungu si kwa mikono mitupu, nina hichi kitu. Ni kweli tunatumia barakoa, ni kweli tunanawa, tena tunanawa maji safi na sabuni. Ina maana Mungu anahitaji utakatifu kutoka ndani yetu. Mungu anamtafuta mtu wake. Hii ni sauti ya Mungu. This COVID-19 is the voice of God. Na baba yoyote anaposema na mtoto wake anaweza tumia njia yoyote, akamchapa kiboko, akamwambia toka hapa ndani kwangu. Kwa ni Mungu anasema na sisi, kwa sababu wakati uliokuwa umefikia ulifika wakati ambao mwanadamu yani utafikiri hana mzazi, anaweza kufanya lolote. Ushindi kumwona jana mtu alikuwa mwanaume, leo ni mwanamke. Kwa wacha Mungu aseme na dunia. Mungu anasema na dunia, ni baba yetu. Kwa tumsikilize. Tumeomba, lakini na sisi kama mimi kama nabii nasema na kanisa langu, hatuachi kuomba kabisa, tunaendelea kuomba, lakini huku tukizingatia kwamba Mungu tuna kitu pia mkononi cha kufanya katika madhabahu tunayoomba. Unasema na sisi, unatukanya tubadilishe njia zetu. Corona huwezi kusema ni shetani tu, ni Mungu anasema na sisi. Ukisoma kwenye hii Luka 11 mstari wa 5 anasema ni nani kwenu atakayemwendea mwenzie usiku Akagonga sana asipewe. Yule mtu atanyuka tu kwamba ngoja nimpe kwa sababu ameomba sana. Lakini pia ukisoma Wathesalonike wa kwanza 5:17 anasema ombeni bila kukoma. Kwa watu kusema tu nimeomba siku tatu, basi unajimwamba fine, nimeomba siku tatu, I pray to God it's 3 days, I fast. No. Tunaendelea, ombeni bila kukoma. Yamkini hata COVID-19 imekuja kwa sababu pia watu wameacha kuomba. Lakini pia nimshukuru Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, mwanamke huyu ni simba jike. Amekuwa akifanya ripoti, akizitoa ripoti, yaani ninamfurahia, hachoki huyu mama tangu ameanza, na ninamwombea Mungu azidi kumpa afya na timu yake nzima ya madaktari na wote wana science. Lakini Waziri Ummy Mwalimu, Mungu azidi kumtia nguvu, asimame kama mwanamke. Lakini tangu tatizo limeanza, kila mara anajitokeza naongea, si jambo rahisi. Hivyo pia naye ninamuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu azidi kumsimamisha.